Mheshimiwa Mishi Mboko, mpigieni makofi.
Jaribuni Sindaze. Yuno Ruto mnamonaze, kambireni ayenu aze mulole, kambireni ayenu aze mulole, kambireni ayenu aze mulole. Ruto ni 2 terms. Watu wa Jaribuni, nataka niwaambie, kuna msemo mimi hupenda kuusema watu wakafikiri natukana, na huwa situkani, ni msemo wa Kiswahili. Jamani, Waswahili wasema nyege nkunyegezana. Kweli si kweli? Ikiwa William alipita hapa akaonyeshwa na Mung'aro na Ali Hassan Joho, watu wa Jaribuni wanapata shida na barabara, hawana barabara ya lami, akaamua ametuletea barabara ya lami. Jamani, chanda chema kivishwe pete kisivishwe pete. Anayekufaa kwa dhiki ndiye rafiki, anayekufaa kwa jua na we utamfua siku ya mvua. Kweli ama si kweli? Mimi nashangaa sana Mheshimiwa Rais wa taifa la Kenya, watu hawana blueprint, watu hawana mawazo, watu hawana ajenda. Kila siku ni panganga, kila siku ni porojo, kila siku ni mushene. Lakini sisi twakupenda sana William kwa sababu wewe uko hapa. Yaani unalenga tu, unalenga, uangalii hapa wala hapa, unalenga and your focus. Ama sio jamani? Analenga alengi, analenga alengi, na anafikia shabaha, mafikii shabaha, anafikia shabaha, mafikii shabaha. Wamijikenda wanamsemo, anasema mgalaka remwa chire mwanaocha. Kweli si kweli? Daktari William, usichoke. Tunajua wewe asubuhi uko kwenye miradi, saa 6 uko kwenye miradi, jioni uko kwenye miradi, ukilala ukiamka unafikiria miradi. Na tunajua 2027 kwanza hapa Pwani, wakati huo jemedao sisi pia tunaunga bogi, wataweza hata wakiungana matusi kututukana, watabaki na matusi kututukana. Lakini William Samoei Ruto leo umeleta mradi wa Special Economic Zone, watu karibu 30,000 vijana wataandikwa kazi. Mimi mwanangu namwambia tulia, uko Kilifi kutakuwa na ajira, utapata mume uko Kilifi. Ama sio jamani? Kilifi oye! Jaribuni oye! Na msichana mrembo kweli kweli, mrembo tena sana. Kwa hivyo nangoja hiyo Special Economic Zone. Kule kwangu Likoni kuna Dongo Kundu pia Economic Special Zone ambayo Daktari William Samoei Ruto ameshalipa compensation, amefanya mambo ya infrastructure. Hivi karibuni Dongo Kundu Port inaanza kujengwa, ajira kwa watu wa pwani jamani. Alafu mkikaa, oh, William amfanya nini? Alikuwa kutie mgongoni ndio ujue William amfanya kitu. Jamani, mgala muweni, lakini haki yake apewe. Apewe William asipewe? Apewe William asipewe? Tena mimi nampenda na ule ungangari wake, manake ni ngangari kinoma. Wale jamaa mmoja yule anajiita Munyoro alijifanya mapresha pressure, mwisho ampolewa nkimbia Amerika. Ampolewa nkimbia Amerika. Yaani wafikiri siasa ni mchezo? Nyinyi huyu William Ruto mwamchukuliaje jamani? Mko na shock za kumshinda William Ruto? Uko na energy ya kumshinda William Ruto? Uko na brain ya kushinda William Ruto? Uko na calculations za kumshinda William Ruto? Uko na mipango ya kumshinda William Samoei Ruto? William, tandika ulale. Sisi 2027 sisi hatukeuki mvisigino, na sisi tushaji brand.